Tukio la kusikitisha limejitokeza mkoani Kigoma baada ya watoto wawili ambao ni Sia Ramadhani na Neema Moshi kufariki dunia kwa kugongwa na pikipiki maarufu kama bodaboda wakati wakikamata kumbikumbi katika barabara ya kijiji cha Mahembe, halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Kufuatia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani humo ACP Filemon Makungu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Jeshi la polisi mkoa wa Kigoma linapenda kutoa taarifa ya tukio la ajali ya pikipiki kuwagonga watembea kwa miguu na kusababisha vifo. Tukio hilo lilitokea kata ya Mahembe, wilaya ya Kigoma, mkoa wa Kigoma, tarehe 30 mwezi wa 11 2022 majira ya saa 6. Ni kwamba huko katika barabara ya Mahembe kwenda Kuitanga, pikipiki yenye namba za usajili MC 602 CPJ aina ya King Lion ikiendeshwa na dereva aitwaye Yovan Saidi Kagizo, umri ya miaka 28, mkazi wa Mahembe, iliwagonga watembea kwa miguu wawili na kusababisha majeruhi na kisha kufariki wakiwa wanapatiwa matibabu kituo cha afya cha Bitale. Waliofariki katika ajali hiyo ni Neema Moshi miaka 18, mkulima na mkazi wa Mahembe, na Sia Ramadhani miaka 20, mkulima na mkazi wa Mahembe. Chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi wa dereva wa pikipiki ambaye alipofika eneo hilo au akina mama walikuwa wanafanya shughuli zao za kuokota kumbikumbi na walikuwa pembezoni mwa barabara. Sasa alipokuwa anapishana gari na mwenda bodaboda mwenzake, pikipiki ilimshinda kutokana na mwendo kasi aliokuwa nao, akawagonga wale akina mama na kusababisha vifo hivyo. Na wasihi madereva hasa waendesha pikipiki kuendesha kwa kufuata taratibu na kanuni za usalama barabarani na kuzingatia maeneo ya makazi ya watu kuna mwendo ambao unakubalika, wasiende mwendo kasi ili kwamba pikipiki zao waweze kudhibiti na kuepuka kusababisha ajali ambazo hazitarajiwi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.